Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya idara ya TEHAMA katika elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Mpenzi msikilizaji, nadhani utakubaliana nami kuwa mazingira ya mji au nchi huleta haiba ya kupendeza na kuvutia iwapo yatatunzwa vizuri. Je, ukosefu wa elimu unaleta athari gani katika mazingira? Karibu katika igizo letu.
Nia! Nia!
Na mama.
We Nia we! Hebu amka tena, kumekucha ka.
Mama huyo naye anaanza leo Jumamosi pia niamke mapema. Mtu ana raha.
Siku ya kwenda skuli mapema ushaamka, wala huhimizwi. Hebu toka huko ufanye usafi, uende zako chuoni.
Masa hivi lakini mapema. Nje kisa huko hata hajaamka.
Labda hujaamka wewe tu. Hebu toka huko ndani usinifanye nikakupiga mafyagio saa hizi.
Sawa, nakuja mama. Mami nakwenda chuoni.
Haya, mkitolewa tu chuoni basi wahi kurudi nyumbani, usicheze.
Sawa mama.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi, naona leo mapema mzee mwenzangu?
Ah, uzazi huo ndio unaitwa mapema yote haya.
Nakwambia uzazi vo. Burhani nini huyo ndo keshaanza kashikashi zake.
Ah, huyu mtoto bwana ananizidisha maradhi wallahi.
Hey.
Elimu ya skuli kaikataa.
Ah.
Basi hata hii ya dini nao naifanyia masahara.
Si alikuwa anaendelea vizuri huyu? Kila siku mimi anamsifu jinsi anavyofanya vizuri. Tena kimezidi nini jamani?
Ndio hilo ambalo linaniuma mimi wallahi.
Haya basi wahi huko unakokwenda.
Haya sawa, asante, baadaye.
Haya.
He? Si Burhani yule? Asubuhi yote hii wanachimba mchanga.
Mwamba, unamwona anayekuja wewe?
Nani huyo?
Mnoko huyo. Anajifanya.
Kweli?
Subiri tu utamsikia.
Basi poa.
Mnafanya nini hapo? Hamjui kama huwa ni uharibifu wa mazingira? Hasara yenu mtabaki hivyo hivyo na ujinga wenu. Mngekuwa hamjatoroka skuli mngejua yote hayo.
Je, umemsikia wewe?
Ndio.
Si nilikwambia kinoko hicho.
Mnashangaa shangaa nini, hamnijui au? Salamu zenu nitazipeleka kunakohusika na ushahidi nitakukalieni. Mnataka kuangusha miti ya watu, sio?
Nenda huko, miti kwani ya babako hii?
Hata kama si ya babangu, lakini kutunza mazingira ni wajibu wetu sote. Mwalimu, mwalimu, nimemkuta Burhani hapo anachimba mchanga yeye na wenzake.
Wapi?
Hapo kati mwalimu, anatazama huku na huku tu.
Unasema kweli Nia?
Ndiyo mwalimu.
Hebu nifahamishe tena, eneo gani hilo?
Hapo kati kwenye miti mingi ya miarobaini.
Ah, hii habari itabidi nipeleke kwa sheha hii, kwa sababu watu kama hawa ni hatari sana kwa uharibifu wa mazingira.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze.
Mpenzi msikilizaji, Mzee Mtoro alitamani sana mwanawe apate elimu ya skuli na madrasa ili awe kijana aliyeelimika. Je, alifanikiwa? Twende pamoja.
Hodi hodi bi mwalimu.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Naam, lete habari.
Ah, haya. Huyu kijana wangu kafika hapa leo? Maana katoka alfajiri na hatujaonana tokea jana.
Burhani hajaja, nimemkuta kule anachimba mchanga.
We Nia we, hebu nyamaza. Ala, tabia gani hiyo? Kwani umeulizwa weye?
Watu wazima wakizungumza usitie lako, subiri uulizwe.
Nisamehe mwalimu, sirejei tena.
He, bi mwalimu, haya ninayosikia hapa ni ya kweli au ni masahara?
Naam. Mzee Mtoro, hayo ni ya ukweli. Hata na mimi nimepata habari hiyo hiyo. Na Burhani inafika wiki hajaja chuoni hapa.
Ala, mimi sina habari. Ila namuona tu kwamba siku hizi naona kama ananikwepa kwepa hivi. He, mtihani huo. Haya bi mwalimu, kwa heri.
Ah, karibu, karibu, ndo ulezi huo.
Haya, asante. Asante, asante. Sasa mimi nitaanzia wapi? La haula. Si Burhani yule? Ndiye. Ndiye yule. Burhani! Burhani!
Oya, washapita twenzetu.
Hawajatujua wale. Du, vifaa vyote ndio vishapotea. Sasa tufanyaje?
Ah, kesho tutapanga mwanangu, twenzetu tukapumzike nyumbani.
Poa, basi tukutane pale pahala petu au vipi mwamba?
Poa basi.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako, kijana
Wazazi na walezi, ni vizuri kuzifuatilia nyendo za vijana wenu ili kubaini mapema wanayoyafanya kabla hali haijaharibika zaidi. Tuendelee na igizo letu.
Karibu, mlango uko wazi, pita.
Shikamoo.
Marahaba. Ehe, hebu niambie leo kutwa ulikuwa wapi? Sina kuuliza wewe, huna mdomo?
Nilikuwa chuoni.
Chuoni? Chuo kikuu? Huna haya wewe? Mtoto umebadilika, umekuwa muongo, huna adabu, muhuni, sifa zote unazo wewe. He!
Hapana baba, mimi sio muuni.
Kama si muhuni nani? Kutwa unaranda, hukai kwenu. Skuli ndo huitaki kabisa. Na chuoni ndio kushatoroka unachota mchanga. Sasa unalolitaka utalipata.
Nasingiziwa tu mie, wala sichoti mchanga.
We, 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 we. Sema astaghfirullah. Nimekuona kwa macho yangu unafukuzwa na watu kule. Na sijui kama angekupata ingekuwaje saizi.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, unadhani nini kitampata Burhani baada ya kutomsikiliza baba yake?
Changamoto
Fuatilia kwa karibu igizo letu.
Sijui baba kashaamka, nataka nimkimbie mapema. Ule ugomvi wa jana hujamaliza ule, sitaki zogo lake.
Nani Burhani? Burhani, nisubiri we, nisubiri. Ah, kisha toka huyo. Sina la kufanya. Ah, mimi namwachia Mungu tu tena.
Oya, oya, niko huku nyuma ya mti.
Sasa unajificha nini? Toka huko tuyapange.
Du, umechelewa wangu. Unajua kucha sikulala, nilikuwa nafikiri jinsi ya kupata pesa. Jana tumezikosa hivi hivi.
Ehe, sasa tunafanyaje sasa?
Iko hivi, kuna mti nimeuona pahala, huko mafichoni tukaukate tuuze kuni, hakuna mtu atakayetuona mwamba.
Una akili we, yani kama jina lako aliyokuita ile jina hajakukosea yani. Lakini
Lakini nini, ushaanza oga wako.
tumeambiwa tusiharibu mazingira.
Acha zako hizo, haya mazingira ni ya Mwenyezi Mungu. Ukikata mti utaota mwingine, ukichimba mchanga Mungu atauleta mwingine. Sasa wasitubabaishe, si lazima kusoma, tutumie akili zetu tulizozaliwa nazo, au vipi kamanda?
Du, hapo nakukubali mwanangu. Twenzetu tusipoteze muda.
Oya, vipi, mbona umetulia hukati?
Babu, hii kazi kiboko sijazoea, napumzika kidogo.
We mtoto wa kiume bwana, jikaze, piga shoka hilo, au kama vipi nenda darasani ukashike kalamu.
Unanitukana sasa. Nani arudi darasani? Nitazoea tu mambo kidogo kidogo. Au unanichukulia poa sana we?
Hapana, mimi nakuchana tu makali tu mwanangu.
Unasikia shoka hilo?
Ndiyo nasikia. Hao lazima watakuwa waharibifu wa mazingira.
Nalisikia kwa upande huu hapa huu wa urejua. Sasa twende, tukifika huko tuhakikishe tunawatia mikononi. Haya, unawaona wale? Wale pale, wale pale.
Nuru we, Anza kukusanya, mimi namaliza hichi kigogo hapa.
Ah, tena ni watoto vo. Sasa tuwavamie basi.
Poa poa na kuaminia mwanangu, ile kamba iko wapi?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Tazama hapo kwenye mkoba utaiona.
Tusifanye papara. Tutawakosa hawa. Tujipange kwanza tuwavamie vipi.
Mimi namvamia yule mwenye kufunga kuni, wewe utamvamia yule mwenye shoka.
Sawa, na hesabu mpaka 3. Kisha tutatoka mbio sote. 1, 2, 3. Kaa chini.
Niache.
Mtakwenda kujieleza mbele ya safari, wacheni uchafuzi wa mazingira
Nasema kaeni chini nyote.
Tusamehe
bwana.
Kakutumeni nani hizi kuni?
mzee, shida tu ndo zinatuhangaisha.
Babu nisamehe mie, sikati tena miti.
Kama we mtoto mdogo wenzio wako skuli saizi, we uko huku mwituni.
Niache, niache.
Wafunge pamoja mashati yao, hasamehewi mtu hapa.
Niache.
Haya, mikono kichwani. We unajifanya mkaidi sio?
Hapana mzee, si mkaidi mimi, haya naweka mkono yangu.
Usiweze hesabu zetu we ujue.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako, kijana jiongeze.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, nimekuja kuitikia wito wenu.
Asante sana kwa kuitikia wito. Kuna vijana wawili tumewakamata hapa. Kutokana na maelezo yao tumefahamu kuwa kijana mmoja ni mwanao.
Hebu walete hapa.
Baba niombee mie, siharibu tena mazingira, nilikuwa sijui mie.
Mwanangu, jana nilikwambia nini? Unaona sasa? Unaona maneno yangu hayaanguki chini? Uko wapi sasa? Uko wapi?
Baba, baba niombee. Nitarudi skuli na chuoni, nitajirekebisha na kuombeni nyote wazee wangu. Nipo chini ya miguu yenu.
Mzee Mtoro, sisi sheria zetu lazima tumwajibishe kijana wako.
Naam. Unajua mimi niko pamoja nanyi, eh? Tekelezeni tu sheria zenu ili iwe fundisho kwake na kwa wengine ambao wana tabia kama hii.
Haya basi, mchukue kijana wako, ila kesho asubuhi saa 2 kamili umlete hapa tuje kumalizana naye.
Asanteni sana wana mazingira, na mimi naahidi kwamba kesho nitamleta mapema sana hapa. Haya, twende zetu nyumbani. Haya, kwaherini jamani, eh?
Haya, karibu.
Asante, asante.
Kwa heri akili, tusirudie tena matatizo kama haya. Na kuomba tukutane skuli ili tukapate elimu na maarifa kwa faida yetu na jamii kwa jumla.
Mpenzi msikilizaji, watoto wenye tabia kama za Burhani wapo wengi sana. Jamii ijitahidi kuwagundua na kuweka mikakati ya kuziondoa hali kama hizo. Pia kuwawajibisha wale watukutu ili tupate kuwaondoa vijana na majanga yasiyostahiki. Kwa heri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako, kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.